Mnamo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2024, ilikuwa majira ya saa 2 ya asubuhi, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kwa mkuu wa polisi wilaya na manispaa ya Kahama alipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Wendele kwamba katika eneo la hifadhi ya msitu ya Mkweni iliyopo kitongoji cha Wendele Mlimani, kijiji na kata ya Wendele, manispaa ya Kahama, mwanamke mmoja ambaye sasa hivi tumeweza kupata jina lake, ambaye umri wake unakadiriwa kati ya miaka 20 mpaka 25, alikutwa akiwa ameuawa kwa kukatwa upande wa mbele wa shingo kwa kutumia kitu ambacho ni kinasadikika chenye ncha kali. Na eneo la tukio vilikuwa vimeokotwa viatu viwili vya kike rangi nyeusi. Mara baada ya kupata taarifa hiyo, jeshi la polisi ilifika mahali pale na kuchukua mwili na kufanya taratibu zote za kiupelelezi. Kwa maana hiyo tukaendelea na upelelezi, na ninavyoongea hivi sasa tumeweza kufahamu jina la huyo marehemu ambaye amejulikana kwa jina la Gaudensia Shukuru. Huyu umri wake kamili sasa tumepata miaka 25, kabila lake ni Mjita, ni Muislamu na ni mkazi wa Malumba. Lakini katika kuendelea na upelelezi tumeweza kumkamata mtuhumiwa kuhusiana na tukio hilo ambaye ni mtalaka wake, inajulikana kwamba ni mtalaka wake, kwamba ulikuwa na kesi ya talaka, anaitwa Jafari Magesa, umri miaka 31, Muislamu, huyu ni Msambaa, mkazi wa Milambo. Hawa walikuwa na kesi ya talaka mahakamani na kesi ilikuwa isikilizwe tarehe 28 wa 5 2024. Kwa hiyo sababu tumemkamata mtuhumiwa, tunaendelea kupeleleza ili tuone tupate ushahidi wa kutosha tuweze kumfikisha kwenye vyombo vya sheria. Tumempata na tunaendelea kuona kama tunaweza tukapata na watuhumiwa wengine. Nipende kuambia Wanashinyanga wenzangu kwamba tufahamu kwamba hata katiba inasema kwamba kila mtu ana haki ya kuishi. Kutoa uhai wa mwenzio ni kosa, si sawasawa. Lakini pia tukienda kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu katika dini zetu ni dhambi kubwa sana. Lakini maadili kwa maana ya malezi ya watoto, tunawafundisha nini watoto? Tufike mahali tusitekeleze mauaji ya namna hii kwa wanandoa, aidha wivu wa mapenzi au visasi na kadhalika, magomvi mengine ya ardhi. Tunataka Shinyanga iwe shwari, lakini si Shinyanga ya watu ambao ni mtu na mke, watu ambao ni wapenzi, mambo ya kuuana kama kuchinjana namna hii. Hii sio sawasawa kabisa, na niseme tunalichukulia kwa ukali kweli, na wanisikie wenye mambo kama hayo kwamba jeshi la polisi hatutasita kumchukulia sheria yeyote yule ambaye atakwenda kinyume na